Tumejionea mikiki mikiki. Diamond Platnumz yuko zake South Africa anazidi kutengeneza albamu yake mpya, lakini pia tumeona akionyesha katika Insta story yake ka clip ka video. Hatujajua sasa anatuwekea tena pesa nyingine mdomoni ama inakuwaje, kwa sababu tumezoea tukiona tu mambo kama hayo tunajua kabisa kwamba mabadiliko yanaweza katokea katika mwili wa Diamond Platnumz, whatever, inaweza ikaa kwenye meno ama ikute pia kuna kitu ambacho ameweza kukifanya tena cha kitofauti, ameenda kuongeza gold ama inakuwaje? Tutajua tu at the end of the day, ambapo tutapata picha kamili ya hicho ambacho kilikuwa kinaonekana katika Insta story yake, ile video live akiwa anafanyiwa, tujajua sasa ile anasafishwa meno. So tuachane na hizo stories za Diamond Platnumz, twende kwenye story yetu kuhusiana na vile ambavyo wanatambiana kwenye hiyo album mpya. Lakini kwa namna ambavyo tumeona mambo mengi yakiendelea ni kwamba tu Harmonize kwa sasa ndio msanii ambaye kwa Tanzania, yani tukizungumzia kwa hii wiki ambayo inaisha na iliyoanza, ndiye ambaye ana spend time kwa wakati huu wa sasa hivi. Hapa tuko tunazungumza hivyo kwa ajili ya ngoma ambayo anazidi kuipeleka mbali na mbali, tukizungumzia #Attitude. Lakini tukumbuke tu kwamba Harmonize ni watu wengi sana wanazungumza kwamba atakuwa ni msanii wa kipekee na wa kitofauti ambaye anaweza kutunga wimbo na ndani yake ukawa umependwa kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Tukizungumza kama Sukari ya Official Zuchu ni ngoma kali sana, hata Jeja Diamond Platnumz, lakini pia kuna baadhi ya ngoma kwenye albamu ya Mbosso ukisikiliza na za Rayvanny na baadhi ya hizo nyimbo, basi utajua kabisa kwamba kuna nyimbo baadhi ambazo zinafanya vizuri na zingine hazifanyi vizuri, na hayo yote ni kwa sababu ya kutumia tu lugha moja, yani lugha mama, tukizungumzia Swahili. Lakini kwa wale ambao wanachanganya lugha kama Harmonize lakini na wasanii wengine, zinawasaidia basi kuonekana kwamba ndiye msanii Tanzania namba moja ambaye anazidi kufanya vizuri. Ukiachilia hayo yote, lakini pia ukiingia kwenye zile top 10 song in Africa, yani sasa zimetolewa na African Music Promotion, yani the AMP, wametoa zile top 10 song in Africa kwa Aprili 2021 kwa wiki hizi ambazo zinamaliza mwezi wa 4. Sasa wakaweza kuweka namba 1 #Attitude ya Harmonize, Awilo Longomba na H Baba, alafu namba 2 Essence ya Wizkid T Fiti Tems, alafu kuna Woza Mr Jazuk Kabza De Small na Lady Du Fiti Bole na Bele ambayo ni ya GMS Dadju na Slimane, alafu kuna No Sugars ya Sarkodie ambayo ni namba 5, kuna Machills ya Hall 10, kuna Onana ya Joke Air Fiti Naza, alafu kuna namba 8 El Grand Toto ya Des Fiti Small X, alafu kuna La V Divanti ya Doze, alafu kuna Said Slot ambapo hawa wamefanya Wegs pamoja na LZHYMR. Kiukweli ni kwamba tu tunazidi kuongoza kwa hapa kibongobongo, tunaongoza ndani ya nyimbo 10 ambazo zinafanya vizuri kwa hapa Afrika, lakini pia Harmonize anazidi kuweka hizo rekodi. Sasa sisi hatutaki kuzungumza sana, tunasubiri album, alafu baada ya album ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz tutazungumza jambo baada ya kuona hayo yote ambayo ameyazungumza. Je, ni ya ukweli? Na hii rekodi ambayo imewekwa na Top the AMP Top 10 Songs in Africa, basi tutaweza tu kuzungumza, je, vigezo na masharti vinazingatiwa? Mimi ni Titina wako ni na kazi ni kwako kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kubarika zaidi. Bye bye.